Yaani hivi, kwa nini mwanaume anitende unyama huu? Yaani aliomba alale na mke wangu dakika 5 tu alipe deni lake. Leo hii amemtia mimba. Na itolewe hii. Mke wangu. Mke wangu. Ama ufikiria huyu jamaa. Njoo huku haraka.
Jamaa gani? Unanitia nini?
Na nimekuita hapa ili hiyo mimba itolewe. Sitaki mimba hapa nyumbani ambayo si yangu.
Yaani sasa ndio umenifanyia hasira mpaka hata ndio unaongea hivyo na kukwama kwama. Mume wangu, yaani wewe si ndio ulinilazimisha mimi niende nikalale na ule kijana? Kwa sababu ulikosa kazi huu wakati wa corona, ukaenda ukakopa kopa huko mikopo kwa watu, ukashindwa kumlipa kijana wa watu. Ukaniomba mimi niende nikalale naye. Kwa neema yangu mimi, kwa wema wangu nikaamua nikaenda nikalala naye. Bahati mbaya nimepata mimba. Mume wangu hivi wataka hii mimba niitoe. Jamani, kwa nini? We mwenyewe usifikirie, tumeishi tuna mwaka mmoja na nusu. Sijawahi pata mimba. Ndio sasa nimepata mimba, si ni mipango ya Mungu hii? Sasa umeniwekea mimi hizo lawama, si ndio? Haya, asante.
Oh. Kama umpenda enda, kama umpenda enda ukaishi naye. Mimi sitaki mimba ambayo si yangu hapa nyumbani. Umesikia ama?
Sawa.
Kwa heri.
Sasa kwa heri unaenda wapi? Mimi liji mwanaume hata silielewi haki ya Mungu. Yaani kwani nimekusudia ama nimependa? Jamani. Hivi wanaume wote wako kama huyu wangu kweli ama? Sasa nitatoka hapa, si anakataa hii mimba. Nitaenda kule mwenye amenipa mimba nikaolewe naye.
Wifi. Vipi? Kuna nini? Mbona hivi?
Salama sijui nawe. Hata ndio nilikuwa nakuja hapa kwako ili nikuelezee nione kama utanisaidia wifi yangu. Bahati mbaya nakuona na wewe unaondoka.
Nilikuwa natoka, niambie kuna nini? Mbona mnyonge? Na si kawaida yako.
Ni kakako wifi yangu.
Ana nini? Amekupiga?
Haja nipige, hata afadhali angenipiga. Mambo yenye ananiambia kweli yananiumiza kichwa kweli.
Ah, amekuambia nini ambayo cha kufanya uwe hivi?
Aliniambia, wajua huyu kakako alikuwa alikopa deni la kijana mmoja hapo. Sasa ili kulipa ile deni akaniambia mimi niende nikakutane naye kimwili. Nikafanya hivyo mimi kwa wema wangu tu. Bahati mbaya nikashika mimba, unaona? Sasa kakako hii mimba mimi si eti nimetarajia kuishika, na yuanifukuza. Sasa mimi nitaenda wapi kweli?
Ngoja kwanza. Alikwambia ukalale na mume wa mtu ili alipe madeni yake. Mbona amekufanyia kitendo cha unyama kiasi hiki lakini?
Sasa nifanyeje mimi?
Na sasa hivi wakufukuza, akwambia uondoke. Hebu twende, ndio ataenda kunieleza vizuri kwa nini akwambie wewe ulale na mume wa mtu.
Yuanifukuza.
Nenda ndani, mimi nitazungumza naye. Vipi?
Poa.
Hivi nikuulize kaka, wewe una akili kweli? Na wewe sinazungumza, una akili?
Nao akili.
Ungekuwa na akili wewe, huyu mwanamke watu ungemtuma wewe akalale na mtu ili kulipa madeni yako. Sasa hivi ampata ujauzito, wataka kumfukuza kwako. Afu ajiite una akili. Una akili gani wewe?
Yule jamaa lazima nitamuua.
Yule jamaa lazima nitamuua. Una ujasiri wa kuua mtu wewe?
Hata kama simuwezi. Hata kama simuwezi nitatuma watu na nilipe watu ili wamuue.
Hata kama siwezi nitatuma watu ili wamuue. We. Deni, madeni ukope mwenyewe. Alafu utake mtu akulipie. Tena ujue ni mwili wa mwenzako. Akulipii kwa pesa, kimwili. Alafu sio sema ule jamaa nitamuua, kama simuwezi nitatuma watu wakamuue. Funguka akili, funguka akili kaka. Sasa sikiliza nikwambie. Yule mwanamke mimi namchukua.
Chukua.
Nitakaa naye mimi.
Mimi mwenye handsome.
Nitalea mimba mpaka atakapojifungua. Wewe utapambana nao madeni yako vile utakavyoyalipa. Mimi siwezi kubali ile mimba ikatolewa.
Mimi mwenye
Tumeelewana?
tumeelewana.
Kwa heri.
Si wasichana wako mimi nitaoa.
Wengine bana.